Harakati za mwisho mwisho za kuwafikisha wanafunzi shuleni. Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika shule hii ya upili ya Kamusinga. Wanafunzi na wazazi wamelazimika kujizatiti ili kupiga muda uliowekwa kuripoti shuleni, huku ikiwa imesalia siku moja. Katika shule hii darasa moja lina wanafunzi zaidi ya 70 badala ya 45 kama ilivyo kawaida yake. Katika shule ya upili ya kijana Wamalwa Kamukuywa iliyo kilomita chache kutoka hapa, chumba hiki cha kuweka kuni kinaandaliwa kutoa nafasi kwa wanafunzi na kuikifanya mahali pa kulala.
Kama tutapata support kutoka kwa ministry, ile pesa ambayo imesemekana imetengwa na pesa ingine yoyote ambayo ministry inaweza kufikiria itusaidie, nafikiri tutaweza kupokea hawa watoto.
Na wakati wa maankuli, kila mmoja amejihami na sahani yake, huku foleni ikiwa ndefu na huenda ikawa ndefu zaidi, kwani wanafunzi wanaendelea kusajiliwa. Katika shule ya upili ya wasichana ya St. Cecilia, bado katika maeneo hayo, wimbo ni ule ule. Wanafunzi ni wengi kuliko nafasi iliyopo. Shule hii imelazimika kuchukua chumba cha malazi cha shule ya msingi na kukipa wanafunzi wa kidato cha kwanza, hali ambayo inasemekana huenda ikaathiri ubora wa masomo.
Since we are embracing the 100% transition to secondary, there is no way we can lock out this student who is coming today and maybe tomorrow up to 24th.
Changamoto za nafasi ambazo shule nyingi zinakabiliana nazo zinaibua maswali chungu mzima ya iwapo serikali ilianza mpango huu wa kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamejiunga na kidato cha kwanza kabla ya kujenga mabweni na madarasa ya kutosha ya kuwasitiri. Dan Kaburu, K24, saa moja.